Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Nawakaribisha tena kwenye ukumbi wetu wa Idara ya Habari Maelezo, kwenye mikutano ya serikali na Watanzania kupitia vyombo vyenu ili kuwaeleza nini serikali inafanya kwa maslahi ya wananchi wetu na taifa kwa ujumla. Leo ni zamu ya Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi. Tunaye mtendaji mkuu wa wakala hii, dada yangu Khadija Mwenda, ambaye ameambatana na maafisa waandamizi wa taasisi yake. Amekuja kuzungumza nasi juu ya maendeleo na yale ambayo taasisi yake inafanya kwa maslahi ya taifa letu. Mtendaji mkuu wa OSHA, mbele yako ni wanahabari kutoka vyombo mbalimbali hapa nchini. Wamekuja kukusikiliza na baadaye tutawapa nafasi ya kukuuliza maswali na kuyajibu. Kwa niaba ya mkurugenzi na msemaji mkuu wa serikali, naomba nikukaribishe uzungumze nao. Karibu.
Habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kuweza kuwepo leo katika mkutano huu muhimu kabisa ambao una lengo la kuelezea majukumu yetu, matarajio yetu, utekelezaji wetu sisi kama Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi, namna ambavyo tunasimamia sheria katika kujenga ustawi wa taifa letu. Lakini vile vile naomba pia nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anasimamia serikali yake, lakini wote tumeshuhudia jinsi ambavyo kwa kipindi cha muda mfupi maendeleo ya Watanzania yameweza kupatikana. Lakini pamoja na hizo shukrani, napenda pia kumpongeza Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa namna ambavyo wote wanaendelea kuratibu shughuli za serikali na wote tunaona mafanikio, na ndio ambayo yametufanya leo tuweza kusimama hapa mbele tuseme kwamba tumefanya nini sisi kama taasisi chini ya uongozi wao mahiri. Lakini vile vile naomba nitumie fursa hii kumshukuru Profesa Joyce Ndalichako, waziri mwenye dhamana na masuala ya kazi na ajira, kwa namna ambavyo ameendelea kuisimamia sekta hii ya kazi na ajira, kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa na amani, mshikamano, ili kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa taifa, lakini kulinda haki na usawa wa mfanyakazi. Kipekee pia nimshukuru Habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Gerson Msigwa na dada yetu Zamaradi kwa kutupa fursa hii wanaOSHA au watendaji ndani ya serikali kueleza kwamba serikali yao inafanya nini. Kwa kweli tunashukuru sana. Ndugu wanahabari, ninayo heshima kubwa sana kusimama hapa mbele yenu kuwaeleza kwamba sisi kama OSHA tunafanya nini katika kusimamia majukumu yetu. Lakini kabla sijawasilisha kwamba tumetekeleza nini, tunatarajia nini na tumefanikiwa wapi, naomba niwaeleze kwa kifupi kabisa kwamba taasisi hii imeanzishwa kwa lengo gani na ilianzishwa lini, ili tuweze kuona lengo la kuanzishwa wakala huu kama kweli unaweza kufikia na kweli unalinda maslahi ya wafanyakazi wanapokuwa katika shughuli zao za kiuchumi. Ndugu wanahabari, Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi ni wakala wa serikali ulioko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Wakala huu ulianzishwa mnamo tarehe 31 Agosti 2001 chini ya sheria za wakala namba 30 ya mwaka 1997. Na wakala huu ulianzishwa kama sehemu ya mpango wa maboresho ya serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kabla ya kuanzisha wakala huu, shughuli za usimamizi wa masuala ya usalama na afya ulikuwa ni kitengo ndani ya idara ya kazi ambayo ilikuwa inasimamia ukaguzi wa viwanda na ulikuwa unatekeleza majukumu yake chini ya sheria ya mwaka 1950 sura namba 297. Lakini usimamizi ule wa kutumia sheria ile kwa wakati ule ulionekana kwamba ulikuwa na mapungufu. Haukuweza kuendana na mabadiliko ya teknolojia, utandawazi na ujio wa teknolojia mpya ambazo zimekuwepo, lakini uwigo wake mdogo kisheria ulipelekea sheria ile kuweza kurejewa ili sasa iweze kuendana na wakati. Lakini wote tunafahamu kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa Shirika la Kazi Duniani na inatakiwa kufuata miongozo iliyopo kwa ajili ya kulinda wafanyakazi. Kwa hiyo sheria ile pia haikukidhi matakwa ya kimataifa. Kwa hiyo zote ikapelekea, sababu hizo zote zikapelekea kwamba sheria lazima itazamwe upya. Ila kubwa zaidi ni kwamba sheria ile ilijikita katika usalama wa viwanda peke yake badala ya maeneo yote ya kazi. Na tunafahamu kwamba maeneo yote ya kazi yana vihatarishi. Kwa hiyo ilionekana kuna upungufu katika eneo hilo. Lakini lingine, suala la afya halikuwepo. Ilikuwepo suala la usalama tu katika maeneo ya viwanda. Na tunafahamu kwamba mfanyakazi lazima afya yake na usalama wake uangaliwe. Afya yake inapotetereka, usalama unakuwa haupo. Usalama unapotetereka, afya inakuwa haipo. Kwa hiyo hivi vitu viwili lazima viongee. Kwa hiyo vyote vilipelekea haja ya kuitazama tena sheria ile. Lakini kama nilivyosema awali kwamba ilikuwa haikukidhi matakwa ya sheria za kimataifa. Kwa hilo pia nalo liliangaliwa kwamba lazima tuiangalie sheria iweze kuendana na wakati. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mtaona kwamba kusudi la kuanzishwa chombo hiki ilikuwa ni kupata chombo mahususi cha kusimamia masuala ya usalama na afya, na katika usimamizi huo basi tutapunguza ajali, vifo na magonjwa yanayotokana na kazi. Na tunapopunguza, maana yake ni kwamba tutakuwa na nguvu kazi yenye afya, tutakuwa na uzalishaji mali wenye tija, na vyote hivyo vinapelekea kukuza pato la taifa. Kwa hiyo sheria hii ina maeneo mawili makubwa ambayo na sisi tunatizama: kulinda nguvu kazi ya taifa, lakini kuhakikisha kwamba tunalinda mali na mitaji ya wawekezaji ili sasa taifa liweze kwenda mbele. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba taasisi ya OSHA kwa mujibu wa sheria ina majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni kuisimamia sheria yenyewe namba 5 ya mwaka 2003. Na katika usimamizi huo tunafanya kaguzi mbalimbali kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama lakini yenye afya, ili kuhakikisha kwamba taifa linakwenda mbele. Lakini jukumu lingine ni kuishauri serikali kuhusiana na miongozo, sheria mbalimbali zinazohusu masuala ya usalama na afya, ikiwemo kuridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo tuna jukumu la kuishauri serikali kuhusiana na kazi hizo ili kuhakikisha kwamba bado tunalinda nguvu kazi ya taifa. Lakini lingine ambalo ni kazi yetu kubwa ni kuongeza uelewa miongoni mwa wadau. Tunatoa mafunzo mbalimbali ili kuhakikisha maeneo ya kazi yanakuwa na mifumo ya kumlinda mfanyakazi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu. Nyingine ni kufanya tafiti mbalimbali ambazo zina lengo la kuboresha sheria zetu ili mfanyakazi aendelee kuwa salama anapokuwa katika eneo lake la kazi. Ndugu wanahabari, huduma za OSHA zimetapakaa nchi nzima kuhakikisha kwamba tunawafikia wafanyakazi wote na maeneo yote ya kazi. Na kwa sasa structure yetu iko katika kanda 6. Tuna kanda ya Pwani ambayo kanda ile ya Pwani inasimamia Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, lakini vile vile tuna kanda ya Kaskazini inayosimamia mikoa ya Kaskazini, Tanga, Arusha, Manyara na Tanga na Kilimanjaro. Lakini tuna ofisi kanda ya kati hapa makao makuu Dodoma ambayo inasimamia mikoa ya Singida, Tabora na Kigoma. Lakini tuna ofisi nyanda za juu kusini inasimamia mikoa ya Iringa, Mbeya, Katavi, Songwe na Rukwa. Hizi zote ni katika kuhakikisha kwamba huduma zinafika. Lakini tuna kanda ya kusini ambayo inasimamia mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Kwa hiyo mtaona kwamba tuko nchi nzima ili kuhakikisha kwamba Watanzania sehemu za kazi wanakuwa salama. Lakini katika kutekeleza kazi hizo, pamoja na kwamba nimesema tuna majukumu ya kuisimamia sheria, tunaisimamia sheria kwa namna gani? Kwanza tunasajili maeneo ya kazi. Tunasajili maeneo ya kazi tuweze kuyatambua, tuweze kuyafikia na tuweze kujua wanafanya shughuli gani za kiuchumi na wanatumia mbinu gani na kuna vihatarishi gani tuweze kuwafikia na kuwapa ushauri.